Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Mheshimiwa viongozi Baraza la Masheikh wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, masheikh wa kata, maimamu, makatibu, viongozi wa BAKITA wilaya, natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Jalla jalaluhu.
mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye kila analolitaka huwa ametuwafikisha. Mwenyezi Mungu leo tukutane katika semina maalum kuelekezana baadhi ya mambo au kukumbushana baadhi ya mambo, na huu ni wajibu wetu, na ni vizuri tukajenga utamaduni huu kwa kuwa tunakutana na kukumbushana. Nikariri tena shukurani zilizotolewa na katibu wa wilaya kwa kuhudhuria kwenu kwa wingi. Mimi kwangu naandika historia kwa mara ya pili. Kikao cha kwanza viongozi kuhudhuria kwa wingi ni kile cha maandalizi ya Idi na tathmini zake, lakini hiki ni kikao cha pili. Atuendeleze Mwenyezi Mungu kuwa na moyo huu huu,
Amin.
na ndiyo maana halisi ya baraza. Watu kama hamkutani, hamwezi kubadilishana mawazo, na ile dhana ile ya baraza inatoweka kwa sababu hamna vikao. Sina namna ya kukushukuruni mpaka nikafikia upeo wa kushukuru, bali nasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, kwa kuwa nitakuwa na nafasi ya kuzungumza hapo baadaye. Kwa kifupi sana, nikutakieni kikao chema, na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba umma wangu hawawezi wakakubaliana katika jambo la ovyo ovyo la khata. Kwa hiyo umma wangu wanapokutana lazima tukubaliane jambo la kheri. Hivi vichwa vyote hivi ninaamini kabisa kwamba mtakubaliana jambo la kheri. Atie baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale tutakayoyazungumza na tutakayoelekezana yawe ni ya kheri, na pia atupe nguvu kuyatekeleza. Baada ya kusema hayo machache, nasema na kikao nakifungua rasmi na niwatakie kikao chema. Tuko pamoja katika mambo yote, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.